Najua ndugu yangu mtazamaji, siku ile ya kwanza ulipata ujumbe katika lile somo letu, kwa nini watu wengi hawazipati ahadi za Bwana, na ninaamini ulifika mahali fulani. Nataka niendelee kukupeleka mahali ambapo Mungu atakufikisha zaidi. Nikukaribishe mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo, popote ulipo. Naitwa Mchungaji Daudi Kaisi wa huduma ya Hermon. Ninapenda nikushirikishe tena habari hii. Ile siku ya kwanza tulizungumza kwa nini watu hawazipati zile ahadi za Bwana. Tuligusa pointi moja ya muhimu sana, ni kutokuzifuata kanuni. Lakini leo nataka nianze tena na wewe katika swala lile lile, kwa nini watu hawazipati ahadi za Bwana? Watu wengi hawazipati ahadi za Bwana ni kwa sababu kipaumbele chao ni mafanikio ya duniani na si kwenda mbinguni. Na Mungu anapoona kwamba kipaumbele ni kupata vitu na si safari ya mbinguni ambayo ni ya muhimu kuliko magari, kuliko nyumba, kuliko chochote, anafika mahali anaona ni bora asitupatie hicho ambacho tunaking'ang'ania. Maana yeye amesema katika Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Anatamani utafute ufalme wa Mungu na hayo mengine upate kuzidishiwa. Shida ya watu wengi, wanaacha lengo la Mungu, wanafata malengo yao, wanatafuta malengo yao na si lengo la Mungu. Mungu anatamani akupe hizo vitu vyote, lakini ana vigezo vyake. Anasema tafuta kwanza ufalme wake na hayo mengine utazidishiwa. Haleluya! Ndugu mtazamaji, tunakupenda sana. Hivyo basi nakukumbusha namba ya mawasiliano yetu ya simu na ni 0713 160 964. Hiyo ni Tigo, na Voda ni 0756 0736 91. Ukipiga hizo namba utatupata. Tuko hapa Mkwajuni Kinondoni, nyumba ya maombi, House of Prayer. Tunafanya huduma hapa ghorofa ya 3. Natamani nikuone, natamani nikuone ndugu yangu, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, katika jina la Yesu Kristo.